Hilo mlichukue vizuri, kwa sababu mimi sipendi uongo na sipendi kuumauma maneno. Wenzangu mtanisamehe kama nakosea, kwa sababu ni dhambi kusimama kutuhumu mtu kwa uongo. Mimi wangekuwa polisi ningewabana kwenye engo yao, lakini kwa mlango waliolalamikia ni sahihi, tuliwakwaza wenzetu. Kwa hiyo lakini ninaloliomba mimi bila hata kuombwa, nimesamehe. Mimi nimesamehe na ninaondoka kwa moyo mweupe. Ila sasa nitakuja kijiji kwa kijiji, kwa sababu naapa hatutaruhusu CCM iwe kwa tume hii. Hata katibu mkuu wa CCM ndo akasimamia hilo sanduku la kura, hatutaruhusu CCM irudi madarakani, kwa sababu hatuwezi, hatujaumbiwa mateso. Mungu hajatuumba kututesa. Anayetutesa ni CCM. Wangu. Kwa hiyo ninashukuru kwa upendo wenu. Tulijua tukiwa na mkutano wa hadhara ungeweza kutusaidia kuzungumza kwa pamoja, kujua nini kilitokea, tulitoka wapi na tuko wapi. Lakini kwa bahati mbaya wenzetu wamelalamika kwamba wimbo wao ulitumika, ila sikutumia au sikuelekeza wimbo wa mtu yoyote utumiwe. Wote mnanifahamu mimi, wasifanyi mambo ya maigizo. Najua ninyi mnanifahamu kama ambavyo mimi ninawafahamu ninyi. Hata wakituzuia namna gani, upendo wetu, attachment yetu haihitaji mikutano ya hadhara, hata tukiwa tumelala nyumbani. Kwa hiyo hapa nimeongozana, ndugu zangu, nimeongozana na rafiki zangu. Mtu atajiuliza, unasemaje rafiki zako, mbona wamekuzidi umri? Na mimi nitakuuliza, kati ya Yesu na Petro nani alikuwa mkubwa kiumri? Kwa hiyo kikubwa ninachojaribu kuzungumza ni kwamba hawa ni wazee vijana, kwa sababu kwenye jamii yetu tuna vijana wazee. Hawa ni wazee vijana, yaani ni watu wanaofikiri kwa maslahi ya taifa letu. Tuna shughuli yetu Mbeya, ya kutoa tamko la kitaifa. Nikasema kwa sababu niko Mbeya na nina fursa, ni vizuri Jumapili hii niitumie jioni kuzungumza na ninyi ndugu zangu. Nikawaomba wenzangu waje. Kushoto kwangu najua hakuna Mtanzania asiyemfahamu, anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa. Mwache, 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 mwache tafadhali, mwache. Kila mtu ana namna yake ya kuonyesha furaha. Na kushoto kwake sana yuko mwana mageuzi wa siku nyingi sana,